Hivyo tutaongeza idadi ya wale Wakenya ambao wanasaidiwa kwa kulipiwa gharama ya matibabu. Tulianza jana na watu milioni 2.2 na tutaongeza tukienda mbele. Na kwa sababu Rais Ruto anaendelea kuboresha mambo ya afya, mambo ya matibabu, tunasema aendelee na ni two term na ni fire. Kajiado ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Rais Ruto aendelee, aendelee asiendelee? Rais Ruto ni two term, ni two term. William Ruto ni two term, ni two term. Wacha nione wale wanasema Rais William Ruto ni two term, jameni. Na hao watu wanashindana na yeye wanafanya nini? Watawezana na huyu jamaa? Si mumeamua tayari? Si nyinyi ndio wa kuamua? Ama wale wanajificha huko wakileta kasheshe na kisirani ndio wataamua? Ni nyinyi mtaamua. Kura yenu nyinyi ndio mtaandika rais hapo 2027. Nyinyi ndio mtaajiri rais, sio wale wanaregarega huko wakileta kasheshe na mushene na pang'ang'a na propaganda na matusi, wakwende kabisa. Ama namna gani jameni? Na unajua hii maneno hata haijaanza, hata kampeni inaanza na wanaregarega huko na siasa ya pesa nane, siasa ya kudanganya wananchi, siasa ya matusi, siasa ya pesa nane. Wakati tutagurumisha hii gari ya campaign, hao watu watakuwa na siku mrefu, wataona fire, wataona, wataona, yeah. Na mimi nashukuru Mungu, hii Kajiado yote ni broad based. Si Lenku ndiye alikuwa amewachwa huko nje, sasa amekuja. Sasa Maimayu ndio huyo. Sasa all of us are broad based. Ama namna gani? Ama kuna mtu hapa anataka kufanya shortcut? Iko shortcut hapa? Si sisi zote tuko pamoja? Si our first governor Nkedianye yako area na yeye ni two term. Si Ole Lenku amekuja sasa kwa two term, lakini hajasema two term. Nilikuwa namsikiza, hakusema two term hapa. Wewe governor huwezi maliza bila kusema, ama mnaambia Ole Lenku namna gani? Lakini mtu mzuri, is a very good man, lakini aseme two term, ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu wale wakora wengine, wale wako nje, hatutaki gavana wetu ahesabiwe na wale wakora. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Kajiado East? Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanasema wanakubaliana na mimi jameni? Huyu Lenku ni ndugu yangu, ndio unaona naongea hivyo, na unajua ni rika yangu. Kwa hivyo hakuna kitu anaweza nifanya. Unajua Wameru, Wamasai, mila yetu ni moja, si ni kweli? Na mimi hapa kwa Wamasai, mimi ni mzee na rika yangu ni Ilkisaroni. Ni fire si fire? Mimi na Lenku Ilkisaroni ni fire si fire? Ama namna gani jameni? Si umesikia niko na network? Wapi wazee wa Ilkisaroni hapa nione? Wapi Ilkisaroni hapa nione, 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 nione. Tuko wachache wachache kwa nini? Wewe Lenku enda umobilize watu ya rika yetu wajae kwa mikutano bwana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, vile vile huyu gavana wetu ameomba hii hospitali iko hapa, support ya national government, tuweke mothers and newborn unit, na amesema tunahitaji 50 million. Natangaza ya kwamba serikali ya kitaifa itatoa 50 million ya kutengeneza hiyo ambaye gavana wetu ameuliza kwa ajili ya watu wetu wa Mashuru na watu wetu wa Kajiado East. Ama namna gani? Mheshimiwa Lea, Mheshimiwa Maimai na Mheshimiwa Governor vile vile wamesema barabara yetu imeharibika. Ni kweli si kweli? Si imeharibika? Na hii ni barabara muhimu sana. Kwa hivyo wamesema tujenge barabara upya kutoka pale junction ya Emali, Isara, ikuje hapa Mashuru, iende mpaka Imaroro, iende huko ishikane na huko Isinya, huko Kajiado, Isinya, huko mbele iko sawasawa.
Kutoka Kajiado Isinya kwenda Ngong mpaka Suswa iko sawa. Shida iko hapo katikati, kutoka Isara kuingia Mashuru kwenda Imaroro. Ni kweli si kweli? Na rais alikuwa ameahidi ya kwamba hiyo itakuwa moja ya zile barabara mbili ambazo tutashughulikia hapa. Moja ilikuwa hii, ya pili ilikuwa ile iko kule chini Kajiado South, ya kutoka Ilasit kwenda Rombo kwenda mpaka Chala, Njukini mpaka Taveta. Hiyo ya kwanza tumeshapata pesa, tumelipa contractor, ameingia kazini na inaendelea mbio mbio. Wale ambao mko na watu kule Kajiado South watawaambia hiyo barabara vile rais alisema inapelekwa faster faster kama gari ya miraa. Fire si fire. Fire si fire. Na ni barabara mrefu kilomita 66, 66 kilometers from Ilasit to Rombo to Chala to Njukini to Taveta Town. Sasa wale watu wanatoka Mombasa, wanatoka Pwani, hakuna haja ya sana kutumia ile Mombasa Highway, Nairobi, Mombasa Nairobi Highway, wanatumia hiyo na iko mbioni kukamilishwa, pesa imetolewa yote ile inahitajika. Huyo contractor atakamilisha, rais ataenda kuzindua hiyo barabara kabla ya uchaguzi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kwa sababu alikuwa na ahadi mbili ya barabara hapa muhimu, hiyo na hii, na ametimiza moja. Nataka niwaelezee hii, naenda kufuatilia hiyo amri ya rais. Mimi nikitoka hapa, kazi yangu kama naibu wa rais ni kwenda kusukuma ndio amri ya rais itekelezwe haraka, ama namna gani? Si mmetutuma sasa? Mimi na Ole Lenku, mimi na Leah Sankaire, mimi na Mai Mahiu, tuende tuharakishe hiyo barabara itoke faster faster. Mimi nawahakikishia, kwa sababu rais ameshatangaza. Ile imebaki mimi ni kutumia ofisi ambayo niko nayo kusukuma mawaziri, kusukuma ma PS, hiyo barabara pesa itoke haraka, tutengenezewe. I want to assure you, the same way tumetengeneza Ilasit kwenda Taveta, hata hii ya kutoka Isara, Mashuru, Imaroro kwenda huko mpaka huko pande ya Isinya tutatengeneza. We will do recarpeting, the entire 63 kilometers will be recarpeted. Ndio rais akuje hapa atufungulie tena. Rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Kwa vijana ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 miaka 10 mbwekse. Yes, hiyo ndio kazi ya serikali. Hiyo ndio kazi ya serikali, kusukuma mambo ya maendeleo. Na mimi nikiwa naibu wa rais, kazi yangu ni kusaidia watu ya Kajiado East, watu ya Kajiado nzima, watu wa kaunti zote 47 wapate haki yao ya kimaendeleo, wasiwachwe nyuma. Kaunti zote tuendelee tukiwa sawasawa, kwa sababu sisi ni taifa moja. Kuna wengine hapo nyuma kazi yao ilikuwa kueneza ukabila kila mahali, wanaongea tu mahali mambo ya mahali walizaliwa, na wako na vyeo kubwa ya kitaifa, lakini badala ya kuhudumia taifa wanaenda huko kusukuma mambo yao ya kijiji yao peke yao. Na hiyo ndio tunasema hatutaki tena. Hii Kenya inatutosha sisi zote, na hii Kenya hakuna mgeni, hii Kenya hakuna mtalii. Kenya yote ni ya watu wa Kenya, na hakuna sehemu ya Kenya inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kajiado hoye! Kajiado hoye! Tuendelee kufanya kazi pamoja na Maimai na huyu Leah na Gavana Lenku na wa former Governor David Nkedianye, tuendelee kufanya kazi na yeye. Ni fire si fire? Noma si noma? Kwa hivyo mimi nikiwa hapa siku ya leo niko na furaha. Najua iko mambo ya maji ile Maimai amesema kuja Nairobi tupange vile utapata hizo borehole ambazo umesema.
Najua maneno ya stima haitoshi hapa Kajiado. Kwa ujumla tumeanza project za shilingi milioni 700 hapa Kajiado za stima, na katika hiyo 700 million ya Kajiado County tunataka kuongeza maboma mapya 3,500 tuweke stima, na kwa hiyo Kajiado 700 million 3,500 households hapa Kajiado East tunataka ama tumetoa tayari milioni 105 ya Kajiado East peke yake ambayo itaweka stima kwa maboma 900 hapa Kajiado East. Lakini nikiangalia mahitaji ya watu ya Kajiado East na Kajiado kwa jumla, hiyo pesa ya stima tumetoa, mimi nimeona haitoshi kwa sababu mahitaji ni mengi. Kwa hivyo nataka mnitume watu wa Kajiado County, hiyo pesa ambayo tumetoa 700 million ya kuongeza 3,500 households haitoshi, munitume tushikane na Maimai, tushikane na Lea, tushikane na Governor Lenku na viongozi wa Kajiado wakuje kwangu, tuende kwa rais, hiyo pesa iongezwe from 700 million to 1.5